Ya Juni 28, 2026, MwAnA kWeTu aliusikiliza wimbo wenye jina la Kiti Anakonda uliotungwa kutoka Mbagala, ambapo unamzungumzia muhusika mwenye jina la Gershoni na hekaheka zake.
Sikiliza sasa, Pwani yasema ukweli huu. Mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti Anakonda, kweli anakonda. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, amka uone sasa, haki iko wapi? Watu wanalia. Usimnenepeshe shetani kwa mali ya wengine. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda. Pwani ya Afrika Mashariki, mila zimeenea, matambiko gizani, sauti zasikika, pango na miti mikubwa au vyumba vilivyofichwa. Kuna kiti cha ajabu kimepambwa kwa siri, sauti zatoka pale zikitoa maagizo: kuku mwekundu lete, mbuzi mweusi pia. Watu wanaamini wakifuata bila shaka, lakini hawajui wanapotea njia. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti Anakonda, kweli anakonda. Waswahili wakasema kwa hekima ya zamani, unamnenepesha shetani. Kiti Anakonda, maana mali inaenda kwa njia zisizo haki, na nyumbani kwako njaa inaongezeka, watoto wanalia, familia zinateseka, wengine watafuta msaada wa gizani badala ya mwanga, wanazidi kupotea. Hii siyo njia njema, rudini kwenye kweli. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti Anakonda, kweli anakonda. Amkewe ndugu, angalia maisha yako, usitoe sadaka kwa giza lisilo na faida. Heshima huanza nyumbani, kwa walio karibu, sio kwa sauti za siri zisizo na mwanga. Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo
Dhana iliyotumika ni safari ya muhusika huyu kwenda kwa shetani na kutoa sadaka kadhaa za wanyama kama vile kuku, mbuzi na wanyama wengine wa rangi mbalimbali. Kwa bahati nzuri, mtunzi hakutaja kama huko binadamu wanatolewa kafara.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Dhana hii imejengwa katika mandhari ya kumganga ambapo kuna kiti kilichopambwa vizuri, kisha kuna sauti inayotoka kwa shetani ambapo hutoa maagizo kadhaa: leta mbuzi mweupe, leta kuku rangi hii na ile, leta ngamia jike, leta beberu mweusi. Ah, shetani hongera sana kwa kuagiza vinono. Haya ni mandhari ya ushirikina katika dhana ya maisha ya Waswahili, watu wa Afrika Mashariki.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mtunzi wa wimbo huu anamwambia mwanawe Gershoni, mbona unamfaidisha shetani tu wakati kiti hakipati kitu? Kama kazi inafanywa na shetani na kiti, basi wote wafaidike na kazi hiyo ya ushirikina. Mtunzi wa wimbo huu anaonekana kukionea huruma kiti na pia kumwonea huruma mwanawe Gershoni kwa kupoteza rasilimali na nguvu zake kumfaidisha shetani.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sikiliza sasa, pwani yasema ukweli huu. Mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, amka uone sasa, haki iko wapi? Watu wanalia, usimnenepeshe shetani kwa mali ya wengine.
Kwa faida ya wasikilizaji wa MwAnA kWeTu leo hii ameamua kuweka wimbo huu ili wasikilizaji wake wausikilize. Je, wewe msikilizaji wangu umejifunza nini?
Gizani, sauti zasikika, pango na miti mikubwa au vyumba Vilivyofichwa. Kuna kiti cha ajabu kimepambwa kwa siri, sauti zatoka pale zikitoa maagizo. Kuku mwekundu lete, mbuzi mweusi pia. Watu wanaamini wakifuata bila shaka, lakini hawajui wanapotea njia. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka Kiti Anakonda. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Waswahili wakasema kwa hekima ya zamani, unamnenepesha shetani. Kiti Anakonda, mana mali inaenda kwa njia zisizo haki, na nyumbani kwako njaa inaongezeka, watoto wanalia, familia zinateseka, wengine wanatafuta msaada wa gizani badala ya mwanga, wanazidi kupotea. Hii siyo njia njema, rudini kwenye kweli. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti Anakonda, Kiti Anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti Anakonda, kweli Anakonda. Amkewe ndugu, angalia maisha yako, usitoe sadaka kwa giza lisilo na faida. Heshima huanza nyumbani, kwa walio karibu, sio kwa sauti za siri zisizo na mwanga. Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo utapata amani.